Message zote na preach. Mi nimetoka na kupata ati tuko kanisani, kazi yetu ni kukuja kanisani, tunaabudu, tunaenda nyumbani. Na ukisoma neno la Mungu unaona ile nguvu imewekwa kwa wale watu ambao wameokoka. Sasa mimi huwa nasikia vibaya nikiona Wakristo ambao they are not making impact. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vibaya sana ukae kanisani useme tu sioni hii kitu ikifanya kazi, lakini sababu sitaki nikikufa niende kwa shetani, wacha tu nikae tu kanisani. Yaani unakuaga tu hapa wewe umekaa tu ndio siku ile utakufa usiende kwa shetani. Just imagine Mungu akupatie 90 years. Ile uko nayo hebu utoanisha, ile uko nayo utoanishe na 90 years. Imagine hiyo miaka yote uko umebaki bila impact. We uko kanisani tu ukigojea ukufe. Yaani ukiambiwa sasa ukikufa hakuna kwenda jehanamu, watu wengi wangeondoka kanisani. Lakini Mungu hakuwa anataka namna hiyo. Biblia inasema Mungu ametuumba kwa mfano wake mwenyewe. Bwana asifiwe. Na mfano wa Mungu ni gani? Mungu aliona vile dunia iko akaanza kuumba. Yaani Mungu anataka tubadilishe mambo. Juzi nilikuwa nimebebwa na matatu ingine nikienda pande za Dandora. Na tukaanza kuongea na dereva na mama mwingine alikuwa amekaa hapo. Nikamwambia unajua tumeumbwa na mfano wa Mungu. Nikamwambia hii gari imetubeba, pengine hata ilitengenezwa na mtu hajui Mungu. Lakini Mungu anafurahia huyo mtu because he is bringing change. Bwana asifiwe. Mimi nimekuja kukuambia huku upo ati ufuatage vile watu wanafanya. Tafadhali leta kitu mpya Mungu aone, yule mtu ako na mfano wangu. Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka kunena kuhusu ujumbe nimepatia message. God is looking for a man. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anatafuta mtu. Akishampata impact yake inaonekana. Bwana asifiwe. Unajua tunaweza kuwa tumejaa kanisani lakini bado Mungu hajapata mtu. Bwana asifiwe. Yesu alisema namna gani? Yesu alisema ya kuwa mafuno iko tayari lakini watenda kazi ni nini? Ni wachache. Lakini ukiangalia hata zile pastors, wale pastors wanakuja kwa TV, si unaona church zao zimejaa. Na church iko na watu 3,000, 5,000 na kuna kanisa zingine dogo na huku zote. Alafu Biblia inasema mafuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Ni kusema Mungu wakati anaangalia wengi hawajafika hiyo ya kupatikana, that is looking for. Bwana asifiwe. Tutasoma katika Genesis chapter 2. Hapo tu Genesis chapter 2 from verse 1. Biblia inasema, so the creation of heaven and earth and everything in them was completed. Unasikia vile Biblia inasema kuumba mbingu na nchi kulikuwa kumeisha. Bwana asifiwe. Na Biblia ikisema complete ni kusema iko complete, si ndio? Haya. Inasema on the seventh day God finished his work of creation, so he rested. Ati siku ya saba Mungu alikuwa ashamaliza kazi yake. Sasa unaona kumaliza kumerudiwa mara ya pili. Yaani mpaka Mungu sasa akapumzika sababu kazi imeisha. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee kusoma. So God rested from all his work. Yaani Mungu alipumzika sababu kazi yake yote alikuwa amemaliza. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee tusikie. And God blessed the seventh day and declared it, because it was the day when he rested from all his work of creation. Hata Mungu alibariki hiyo siku akaifanya takatifu sababu amemaliza kazi yake yote. Kile kilikuwa kiubwe kiliubwa chote. Yaani Mungu sasa anasema hii work imeisha, sasa iko complete. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee verse 4. This is the account of creation of heaven and earth.
When the Lord made the earth and the heavens, neither wild plants nor grains were growing on earth, for the Lord had not yet sent rain to water the earth, and there was no people to cultivate the soil. Bwana sifiwe. Wasikia, Mungu ameumba kila kitu kimeisha na hata amepumzika, lakini tunaambiwa hakuna mimea ilikuwa imemea. Sasa unauliza ni nini ilikuwa imeisha? Bwana sifiwe. Mungu aliumba nini? Sababu Biblia inasema ameumba kila kitu kimeisha, lakini tunaambiwa hakuna mimea na hii miti yote ilikuwa haijamea, na Mungu amesema amemaliza. Sasa wewe unaona alikuwa amemaliza nini? Si tumesoma na wewe vizuri vile alimaliza mpaka akapumzika. Bwana sifiwe. Tunaambiwa hakuna mimea ilikuwa inamea sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, Mungu hakuwa ameleta mvua, lakini Mungu ameumba. Mungu ameumba miti. Ukisoma chapter 1 unasikia vile aliumba miti, akaumba matunda, ameumba everything. Lakini hapa tunaambiwa ilikuwa haijamea na ni chapter 2. Bwana sifiwe. Nisoma hapo nikashindwa, kwani Mungu anaweza sema ati amemaliza kazi na hiyo kazi haionekani? Ni in fact ukisoma chapter 1 Biblia inasema alikuwa anaumba, anaangalia, anasema it is good. Sasa aliangaliaje mimea ambayo haiko? Bwana sifiwe. Lakini anasema sababu hakukuwa na mvua na hakukuwa na mtu wa kulima. Hivyo ni kusema Mungu amemaliza kazi yake, lakini kuna kitu kinazuia manifestation ya hicho ameumba. Na hiyo kitu inazuia manifestation ya kile kimeumba ni sababu hakuna mtu wa kulima. Huyo ndiye alikuwa anazuia mimea. Mungu alikuwa ashaumba na ameiona. Ameiona vizuri, ameona mapapai, ameona makokonat, ameona hizo vitu zote. Yeye kwake ameona na amesema it's good. Lakini sasa ndio imanifest. Ndio imanifest, kulikuwa kunahitajika mtu. Bwana asifiwe. Wacha kwanza nikuachie hapo tuende kwa Peter. Usiseme sasa wewe pastor umeanza Genesis. Wacha tusome Peter, First Peter, Second Peter chapter 2. Ndio sipelekane pamoja. Second Peter chapter 1 verse 3. Second Peter chapter 1 verse 3. Biblia inasema, by his divine power God has given us everything we need for living in a godly life. We have received all of his. We have received all this by coming to know him, the one who called us to himself by means of the marvelous glory and excellence. And because of his glory and excellence, he has given us great precious promises. These are the promises that enable you to share his divine nature and escape the world of corruption by human desires. Unasikia naye Peter anasemaje? Through the Holy Spirit. Anasema Mungu ametupatia everything that we need. We unaona kama uko na kila kitu? Sasa nane naweza kutuambia uko na kila kitu. Kwani mnanyamaza? Hamna kila kitu. Sasa nimekuja kukuambia siku ya leo, Biblia inasema umepewa kila, kama vile Mungu alisema ameumba kila kitu, lakini mimea ilikuwa haijamea. Lakini ni nini ilizuia kumea? Mtu. Bwana asifiwe. There was no man to cultivate the land. Bwana asifiwe. Na saa hii ukiwa na upungufu, si Mungu amepungua.
God is all able. Neno la Mungu linasema he is able to do more than what we ask for. Na sasa hapa amesema nimekupatia kila kitu. Lakini hapa nimeuliza nani ako na kila kitu? Hakuna, sababu mtu anaangalia naona kitu fulani sina. Sasa ni kumaanisha kama Mungu kwa shamba Eden aliumba kila kitu na akaona na akasema iko sawa, lakini kulikuwa hakujamea sababu hakuna mtu. Basi it means hivyo Biblia in the New Testament ya kuwa God has given us everything. If you don't have everything, kuna mahali Mungu anasema hakuna mtu. Maybe hakuna mtu hajaamini kwa hiyo level. Bwana asifiwe. Biblia iko very open, very clear, very practical. Yesu akasema ukiona huu mlima uambie ng'oka uende, hiyo itang'olewa na iende. Hivyo Yesu alimaanisha if you raise up to the position and you become a man that God is looking for, na usimame kwa hiyo nafasi, utaanza kuondoa obstacles. Mlima si ni obstacle? Bwana asifiwe. Na ndio Biblia inasema God has given us everything that we need. Bwana asifiwe. Si Yesu anakaa ndani yetu. Na Mungu akasema mimi si Mungu wa waliokufa. Bwana asifiwe. That is to mean ndio tu ya kiroho lazima pia tuwe na huu mwili. Huu mwili unahitaji chakula, huu mwili unahitaji nyumba, huu mwili unahitaji, so mwili ndio unabeba kiroho pia. Sababu kama mtu akikufa, Mungu anasema mimi si wa wale waliokufa, mimi ni wa wale walio hai. Bwana asifiwe. So wakati Mungu anasema I have given you everything that you require. Bwana asifiwe. Wacha tusome tena hapo 3. By his divine power God has given us everything we need for living a godly life. Bwana asifiwe. Ndio tuishi maisha ya kiungu, Mungu amepeana kila kitu. Kwa hivyo kama kuna mambo tunaona inalack kwa maisha yetu, sisi ndio tunafaa tujiulize. Tumeambiwa one thing ilikuwa inafanya mimea ambayo Mungu alikuwa ameona, ameumba akasema na ni mizuri. Biblia inasema aliangalia. Sasa aliangalia wapi? Ni kumaanisha because of the completeness of God, Mungu aliangalia akaona hiyo miti vile itakuwa, akaiona, akasema ehe, na ni mzuri, na amemaliza kuumba. Lakini kungekuwa hakutatokea mwanadamu, haigemea. Ndio Mungu akaumba. Bwana asifiwe. Na sisi pia Mungu ametupatia everything that we need in our life. Lakini maybe we have not raised to the occasion. Ndio tunaona lack. Unaangalia hivi unasema sina, na Mungu anasema uko nayo. Hapo mnaonaje? Bwana asifiwe. Kuna injili ingine. Bwana asifiwe. Unajua wanadamu wanaomba sana. Biblia inasema, uende ujisomee katika kitabu cha Mark 11:24. Mark, ama tusome na wewe, wacha tusome na wewe. Mark 11:24. Mark 11 verse 24. Biblia inasema hivi 24. I tell you, you can pray for anything. You can pray for anything. Hiyo si ni open check. Haya, I tell you, you can pray for anything. And if you believe, you will receive it. It will be yours. And if you believe it, you will receive it, it shall be yours. Sasa unaona, Biblia inasema God has given us everything. Haya, ukisoma hiyo verse unaona Biblia inasema you can pray for anything. You can. Haijasema you will. You can kusema unaweza amua Sababu vitu zote zimepeanwa, unaweza amua kuziitisha. You can. Kwa hivyo si ya kila mtu, si you must, ni wewe uone Mungu na ukuu wake, ujue Mungu amepeana kila kitu. Now I can pray for everything. Alafu si pray tu. Sasa wengi wanaonaga Mungu mkuu, wanaona Mungu anaweza tenda, wanaingia hapo, you can pray, wanaomba for everything. Hata hii tukianza kuletewa maombi hapa, tuletewe ya Mama Caleb, tuletewe ya nani, utaona vile ameomba. Lakini kuna point ingine inasema if you believe. Hapo ndipo anasema if you raise to the position of that man that God is looking for, you will receive them, they shall be yours. Bwana asifiwe. Unajua hiyo verse iko na part kubwa ya mwanadamu kufanya kuliko Mungu. Bwana asifiwe. Nataka kuirudia, nirudie polepole uone kwa hiyo verse part ya mwanadamu ni kubwa kuliko ya Mungu. Bwana asifiwe. Wacha tusome 24. 24. Iko wapi? Verse 24. I tell you, you can pray for everything. Pray, nani anaomba? Bwana asifiwe. Nani anaomba? Ni Yesu. Biblia inasema you can. Kwa hivyo kuomba ni nani anaomba? Haya, hiyo ni part yako moja. Tuendelee. And if you believe, nani anaamini? Bwana asifiwe. Ni kama Mungu anakuambia hivyo tu alisema Eden. Everything is there. Lakini hapo tunapata wanaume wawili. Mmoja anajua I can, anaitisha, lakini haamini. So Mungu anasema I'm looking for a man who can pray and believe and he own everything. Hiyo ndio nasema hivyo. Bwana asifiwe. Sababu Mungu hana shida. Watu wote wako duniani wakiraise to the position ya kupray and believe. Si ati store za Mungu zitaisha. Bwana asifiwe. May God have mercy on us. May God qualify us to pray and to believe, because God hayuko na lack. Bwana asifiwe. Mungu hana upungufu. Bwana asifiwe. Si uliona serikali ilikuwa inatangaza watu wakuje wadungwe sindano ya corona? Watu wengine wanasikia kwa news wanasema tulienda tukaambiwa imeisha. Kwa Mungu hakuna hiyo. Ukishafika hiyo position God is looking for, anasema ameona mimea yote, ameona matunda yote, ameiangalia, ameona hii matunda iko sawa, akasema and God looked and what he had created and it was good. Chapter 2 inatuambia hazikuwa zimemea. Why? Shida ilikuwa mwanadamu hakuwako. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi kwa maisha yetu Mungu alishughulikia kitambo, Mungu alifanya kitambo, lakini who is that man who will believe and trust God and start living their prayer? Mtakachoomba muamini mumepewa. In simple terms, Mungu anasema ukishaingia kwa maombi umeomba, ukitoka kwa hiyo room ulikuwa unaombea, anza kuishi maombi yako yamejibiwa. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anasema I'm looking for that man ambaye atakuja aombe, na wakati ametoka kwa magoti yake ajue chochote ameomba kimejibiwa, na aanze kuishi hiyo maombi. Wewe ulianza kuishi maombi yako lini? Bwana asifiwe. Kama wewe ni mama ulikuwa unaombea bwanako aokoke, ukishaamuka kwa hiyo magoti, anza kudeal na yeye kama mwokovu. Si Biblia inasema na yule yote atakayeomba aamini amepewa. Bwana asifiwe. Lakini the Problem we have, unaombea mzee wako mpaka una fast, lakini ukitoka kwa maombi bado unamtreat huyu ni non-believer huyu. Sasa ulikuwa unaomba nini? God is looking for a man. Aliona mimea yote akaona ni mizuri, na ikaandikwa kwa Biblia, na Mungu akaangalia na akaona kile aliumba ni kizuri, lakini tunaambiwa ilikuwa haijamea because he was looking for a man who can manifest what he has already said. Kuna verse kwa Biblia inasema the creation is looking for the manifestation of the sons of God. Bwana asifiwe. Unaona hiyo kazi Yesu alikuwa anafanya hapa duniani. Imagine Mungu anagojea tuendelee na hiyo kazi zote, si pastors, si apostles, everybody. Ukipata mgonjwa unamuombea. Bwana asifiwe. Unafundisha watu neno la Mungu. The same things that Jesus did. Biblia inasema ako ndani yako. Kwa nini hiyo kazi haiendelei? He's looking for a man ambaye ataamini kile Mungu alikuwa anafanya hapa duniani ni mimi niliachiwa, ako ndani yangu. Neno la Mungu linasema he has seated us in the heavenly realm. Yaani ametukalisha pale mbele yake, lakini watu wanatembea hapa wakiona mimi naishi Githurai. Start living in the heavenly realm. God is looking for a man ambaye ataamini ameketishwa kwa kiti cha Bwana, hata kama anapita mitaa ya Githurai anasema, I know I am the man that God has invested in me. I am a walking kingdom of God. Mpendwa, wacha kujidharau. Hata kama Eden kulikuwa mimea haionekani, Mungu alikuwa ashaiona na akaangalia akasema ni mizuri, lakini kile kilikuwa kinazuia hiyo mimea kuonekana kwa macho ni sababu kulikuwa hakuna mtu. Yesu alisema msalabani, mambo yote yameisha ya kumwokoa mwanadamu, lakini bado tunaona wanadamu wakiteseka. Why? There is no man ambaye anaamini huyu Yesu alifufua Lazaro, huyu Yesu alikemea storms ikakauka, anaishi ndani yangu. The moment you raise to that position, tunajua. Na wacha nikwambie, tunaweza omba sana, tunaomba, tunaomba, lakini wacha nikwambie, God decided to work with man, na ndio anaitwa Emmanuel, God together with us. We omba tu na usifanye kitu, hiyo maombi hakuna kitu inafanya. Si unakumbuka wale watu walikuwa wanapigana na Goliath? Ujue walikuwa wana wa Israeli, na condition ya wana wa Israeli, Biblia inasema ukisoma Deuteronomy chapter 20, waliambiwa wakati mnaenda kwa vita, muende kwa kuhani na kuhani awaombee mshinde. Unaona hapo walikuwa naona Goliath wanarudi ndani, walikuwa washaombewa na sadaka washinde, lakini wao wanafikiria ati ile maombi ya kuhani itashinda tu. Wanakaa hapo wakigojea ati Goliath akufe. Goliath alikuwa anakuja kila siku anasema, toeni mtu tuonane na yeye. There was no man. Goliath alikuwa anawaambia, si nyinyi mnaomba Mungu, bring a man ambaye amekaa to the position. Hata dunia saa hii inauliza, hii kanisa mnaendaga, bring a man who can change the world. I pray for you in Jesus' name. May you raise to the occasion. Ukuwe wewe ndiye wa kubadilisha katika jina la Yesu. Kila siku adui anainuka, anauliza, hamjafika level ya kuamini Mungu wenu, munipatie mtu. Biblia inasema wakati Goliathi alikuwa anainuka, wote walikuwa na kimbia kwa hema zao, hakuna mtu. Watu anointed by God, watu wanaomba Mungu ako hai, wanahepa sababu ya Mungu wa Wafilisti. Until one day David akakuja akasema, si nyinyi niliona mkiombewa na kuhani mkuje mpigane hapa, na nyinyi nyote mnahepa. Kwanza alisema ambaye hajatahiri hakuna mtu ata raise to the position, na Mungu alikuwa anasema hakuna adui atasimama mbele zenu, na ndiyo nyinyi mnahepa sababu ya mtu hajatahiri. Daudi akajua hawa wamekuwa tu wakiomba, lakini hawataki kusimama kwa position zao. Akasema hiyo maombi iliombewa kuhani Akasema mtu atapewa nini yule atadeal na huyo mtu, because I am the size of that man. Hata Goliathi aliangalia akauliza, wewe unakuja na miti hapa kama ni mbwa unapiga. Hakujua that small boy knew how to stand in the position. Mungu alikuwa anasema watu wake hawataaibika mbele ya adui. Daudi alisema umenikujia na mambo mingi, lakini nimekuja kwa jina la Yesu aliyesema hatutashindwa. Wacha nikuambie mpendwa, hata wewe vile uko, you are complete, you can face situations na usibadilishe katika jina la Yesu. God is looking for a man. Usikuwe kama wale wengi. Wote walikuwa wana wa Israeli, hata Daudi alikuwa mwana wa Israeli. Wote walikuwa wamechaguliwa kuwe jeshi, lakini wote walihepa. I pray for you in the name of Jesus that you raise to the occasion. Uache kujidharau, uache kuangalia adui, uangalie Mungu. Neno la Bwana linasema, na yoyote atakayeliitia jina la Bwana hataaibika na ataitikwa. Kwa nini ujidharau? God is looking for a man. Kuna mambo Mungu anataka yana manifest duniani na kuna mambo umepewa. Bwana asifiwe. Sasa kwa Mungu, Mungu anasema mambo yangu iko complete, kama vile alikuwa anasema pale Eden. And the creation was complete. Mpaka Mungu ana rest akisema tu, if one man raises now, kile niliona kita manifest. Bwana asifiwe. Na ukisoma Biblia kila mahali Mungu anasema I'm looking for a man. Isaia siku moja alifunguliwa macho, ni kama alifunguka akaweza kuattend meeting ya mbinguni. Akasikia kukiulizwa ni nani tutatuma, hiyo swali bado inakuaga. Mungu anauliza nani atabadilisha Kenya? Lakini sisi tunaangalia tunaona yule politician ndiye anaweza. Bwana asifiwe. Hata kanisa tumefika mahali watu wasimame kwa position ambao wameokoka. Bwana asifiwe. Lakini mtu ameokoka akiamuka, mtu wa mbele kupiga ni hao kanisa. Sababu God is looking for a man ambaye anaweza sema mambo na ibadilike. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na bishop mwingine akaniambia sometimes ni vizuri in power kuwe na watu wanaelewa mambo ya kiroho, sababu wale wote wako kwa positions za power hawaelewi mambo ya kiroho. Wanajua ni vile niko na degree ndio mimi ni minister, ni vile niko na nini. Akatuambia siku ile kulikuwa kuna badilishwa katiba ile ya kwanza, walitengeneza committee, wakaenda walikuwa nataka ile logo ya nation ibadilishwe, sababu hiyo jina Harambee inakuwaka hapo nyuma ni miungu ya India. Sasa wakati watu wa India walikuwa wanatengeneza reli hapa, hiyo ndiyo mungu yao inasimamia unity. So walikuwa wakitaka kufuta reli ama vitu mzito wanasema Harambee. Sasa wakaona hii kitu, sisi Kenya tulikuja tukaelewa hii inasema unity. Sasa ndio unasikia watu wote wakisema Harambee, kumbe ni miungu ya India wanainua. Sasa wa bishop wakapeleka vile katiba tulikuwa maoni ya kubadilisha. Wakaenda wakajaribu wakaelezea, wakauliza hii kitu Harambee mnawekaga hapa inamaanisha nini? Wakaambiwa inamaanisha umoja. Akasema kwa nini tusiitoe tuandike umoja ama tuandike unity? Tutoe hii jina Harambee tuandike unity. Unajua hiyo kitu ilikataliwa. Ilikataliwa kabisa. Akatwambia hiyo ndio maana tunachagua watu wazuri, walikuwa leaders wa kanisa, wakalia hizo viti wanakuwa corrupt. Lakini wale tunaambiwa hawezi shika. Kanisani tulibaki tuombe, hatutaki kuongoza serikali yetu. God is looking for a man. Bwana asifiwe. Mtu taelezea mambo ya kiroho waelewe. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu hawawezi, mambo ya kiroho ni gumu. Bwana asifiwe. Nilikuwa mahali pande za Bombolulu tulikuwa kumetengenezwa cultural center, tunatengenezea wazungu kama wakikuja waone Wakikuyu walikuwa nakaa hivi, sijui Waswahili walikuwa nakaa hivi. Sasa tulitengeneza, kulikuwa kumetengenezwa homestead ingine ambayo ni ya wanaitwaje, wa Mijikenda, na watu walikuwa naenda Hata mganga wao baadaye uende kwa mganga alikuwa anakuja hapo. Sasa tunajaribu kuambia yule mzungu ametuajiri, hizi vitu ni madhabahu tuliweka hapa, tunafaa tusiondoe. Anasema hakuna kitu kama hiyo. Unajua mambo ya kiroho si watu wengi wataelewa. Bwana asifiwe. God is looking for a man. Nataka tusome katika kitabu cha Ezekiel 22 verse 30. Ezekiel chapter 22 verse 30. Verse 30 inasema, I looked for someone who might build the wall of righteousness that guards the land. I searched for someone to stand in the gap in the wall so that I could not destroy the land. But I found none. Bwana asifiwe. Asikia Mungu anasema alikuwa anatafuta ni nani anaweza tengeneza ukuta wa utakatifu na hakupata. Na hiyo ndio reason Yesu alikuja. Bwana asifiwe. God has forever been looking for a man. Bwana asifiwe. Every time God is looking for a man. Lakini sometimes hatupatikani. Kuna mtu mwingine anaitwa Zakaria. Si mnajua Zakaria? Zakaria alikuwa ni mtu ameomba Mungu ampatie mtoto kwa muda mrefu. Na imagine alikuwa kuhani. Na hakuna siku alimiss kutumikia Mungu. Lakini alifika mahali ujumbe wake ukakuja. Kaambiwa sasa Zakaria, wewe utapata mtoto. Lakini yeye alikuwa hajaingia kwa hiyo position. Sasa malaika alikuwa ametumwa message ndio Zakaria achukue, akichukua aanze kuambia watu sasa jitayarisheni, kuna mtoto anakuja. Lakini akaanza kumwambia hapana. Mungu akaona huyu mtu haingii kwa hiyo position. Ilibidi anyamazishwe. Bwana asifiwe. Na hata afadhali Mungu atunyamazishe kuliko tumiss. Unajua huyu alipata neema tofauti. Bwana asifiwe. Alianza kuuliza hiyo itakuwaje, akaambiwa sasa sisi tunakaaga mbele ya Mungu, hatujuagi mambo ya maswali swali. Bwana asifiwe. Na sababu sisi we live in the heavenly realm, situkue kama huyo malaika. Anasema we live in the presence of God. We don't know how to doubt. I pray for you in the name of Jesus. May living in the presence of God be a reality for you, because the more you live in the presence of God, doubt will be diminished. How? Bwana asifiwe. Zakaria anauliza hii mambo itakuwaje? Akaambiwa kule hatunaga maswali. We stay in the presence of God. Na sababu ya hiyo utanyamaza. Utaongea siku ile atazaliwa. Bwana asifiwe. May we raise to that position. Wakati Mungu anatafuta ni nani anaweza ni kweli hujulikani. Unajua kuna mtu hajulikani mpaka na landlord wake. Asifiwe. Hata kama hujulikani hivyo, you can change all this Githurai. Unaweza ibadilisha. Because God knows you and he stays in you. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, mahali hujajiamini hutafika. Unaona leo ungeamini hufiki kanisani, ungekuwa hauko, ungekuja. Lakini ulikuja confidently. Vile ulikuja confidently kanisani, si Mungu akupe the same confidence ya kuface mambo ambayo Mungu amesema inawezekana. Bwana asifiwe. Ukiface hiyo mambo inawezekana. Every time, kila maombi unaomba inakugoja wewe. Asifiwe. The problem we have in the church, tuko na waombaji wengi wanaitwa intercessors, wengine wanaitwa sijui prayer warrior, lakini after prayer they are not living their prayer. Sasa hiyo maombi yote umeomba, nani atatimiza? Angalia Nehemia. Nehemia anaomba, anaomba, anaambia Mungu tusamehe, tulifanya dhambi Jerusalem na huruma yako. Anaomba lakini anajiona mimi tu, hiyo maombi nimeomba sasa, mimi naenda kujenga ukuta. Lakini kuna watu tu kazi yao ni kutumwa maombi, lakini kuishi hiyo maombi. Hata wanapeanaga namba, if you need prayers, prayers. Sisi tumechoka na hizo prayer. Mungu anataka watu watakaotenda. Bwana asifiwe. Yesu anaspend usiku mzima akiomba kwa ajili ya Wanafunzi. The next morning anawachagua. Mi nataka hiyo ya Yesu. May God give me the same portion in Jesus name. Imagine Yesu analala usiku akiomba, Mungu ni nani nitachagua ndio anifuate. The next morning anaishi hiyo maombi, anajua kile niliomba nilipewa. Anasema wewe na wewe na wewe nifuate. Mara ngapi wewe umeomba hata maombi huyakumbuki, lakini Mungu anatarajia ukitoka kwa rumu ya maombi uamini umepewa. Bwana asifiwe. God is looking for such a man. Tabia mlima ng'oka na ung'oke. Bwana asifiwe. Amen. Unaona wakati katika John chapter 11:39 wakati Lazarus alifufuliwa, hapo ndipo sana utaona Yesu alikuwa hapo, na Yesu alikuwa amekuja tu kufufua Lazarus, lakini anaambia watu aje, ondoeni jiwe. Sasa unashindwa, hii nguvu ya kufufua mtu kutoka kifo haigeondoa jiwe. Bwana asifiwe. Wanasema unajua amekufa siku 4, wanaabua ondoa jiwe. Walikuwa wameomba Yesu akuje, wanaona Yesu akikuja, mambo yote yatabadilika. Sasa Yesu amekuja, anauliza mumemzika wapi? Wanamwambia it's very late, sasa ile umekuja. Na Yesu hawezi enda peke yake, lazima wa participate. Sasa mtu anaulizwa mumemzika wapi? Amekufa siku 4. Wacha tu tukupeleke. Nashukuru Mungu alimpeleka. Yesu ana sasa ondoeni jiwe, wanasema ananuka. Sasa ni wao wa Bwana asifiwe. Sijui what could have happened kama hawangeondoa jiwe. Sababu condition ilikuwa mimi ndiye nafufua, unaondoa jiwe. Sasa huyo wa kuondoa jiwe ndiye anasema kuna harufu. Sasa ni yeye amue kama atatii sauti aondoe jiwe, asikie harufu kwa muda mfupi, lakini aone brother yake akiwa hai. God is looking for a man. Imagine hiyo scenario kama hangeondoa jiwe. Yesu aende akiwaambia nilikuwa nimekuwa kumfufua, lakini sababu mmeogopa hiyo harufu, twende tu. Na kuna watu wanakaa na Yesu hapa. Yesu ako na uwezo wa kufanya, lakini walikataa kuondoa jiwe. Sema watu watanichukia, watu wataniona kiberebere, sijui watu watanibeba namna gani. Wacha nikwambie, we are working together with Christ. Kuna part yako, si kushida tu umepiga magoti, amuka ukafanya kitu kingine. Kuna watu wanaomba 24 hours, ni vizuri hata omba 72. Then after prayer, leave that prayer. Bwana asifiwe. Imagine unaomba Mungu, Mungu naomba ubariki kazi ya mikono yangu. Hii mikono yangu imebarikiwa. Kuna watu wanafanya hii mikono yangu imebarikiwa, wanaitabiria, lakini akitoka anaketi hapo, hakuna kazi anafanya. Tutaona imebarikiwa wapi? Because God is looking for a man. Umeomba kazi ya mikono yako ibarikiwe. Sasa si uende ukafanya kazi nayo, si imebarikiwa? From the prayer room imebarikiwa. Hapo ulikuwa unaomba, mikono imebarikiwa. Sasa anza kuuza vitu usibarikiwe. Pia wacha uone vile Mungu atatenda muujiza. Wacha uone. Bwana asifiwe. Ushai kuimagine wakati Yesu alilisha watu 5,000? Aliombea mkate hata haujaongezeka. Anaambia wanafunzi sasa gawanyeni. Wangekosa watu wangeenda nyumbani njaa. Hakuna muujiza uli happen bila mtu kuparticipate. Hakuna. Mama anatokwa na damu, anaamini akiwa kwa nyumba Yesu anaweza niponya. Lakini hakukaa kwa nyumba, akaenda kuguza. There is your part in the name of Jesus. Wengine wamekuja wamesema Yesu mwana wa Daudi tu. Yesu amewaambia Yesu, unajua part yako lazima uplay. Na bila imani unajua watu ukoma ulikuwa unakula mpaka miguu. Pengine huyo mtu ameng'ang'ana afike kwa Yesu.
Amefika kwa Yesu aponywe ukoma. Yesu amemwambia sasa, endeni mkajionyeshe kwa kuhani. Unajua ukiomba umepewa, hata kama walikuja na shida hiyo, kuomba tu tuponye ilikuwa imehappen, ilikuwa inagojea waende. Sasa mtu angekaa hapo, Yesu wewe hata ni kama unatutesa, unajua vile tumesumbuka kukuja hapa. Haya, angalia mimi hata sina miguu. Yesu amesema simple, enda ukaonyeshe kwa kuhani. Biblia inasema when they were in the way, wakarealize wamepona. Ni nini walifanya? They became that man that God was looking for. Bwana asifiwe. God is looking for a man ambaye ataamini neno lake na aemize. Kipofu mwingine amekuja kwa Yesu, unataka nini? Unataka kuona. Ameongezwa matope hapo na Yesu. Ameambiwa sasa enda Siloamu. Sasa mtu ni kipofu, ameongezwa matope. Yesu amemwambia sasa wewe enda Siloamu. Amemwambia Yesu hapo, wewe Yesu umeona hata wale wamenileta wamenifikisha hapa wakaenda, wewe umeniongeza matope, unasema niende. There is your part. Si umeomba? Wakati umesema unataka kuona, umeshaanza kuona, lakini direction enda hii. Wacha nikwambie, watu wengi wamekosa impact. Si sababu Mungu hajibu maombi, lakini wakitoka hapo kwa kuomba hawajaamini wamepata. Kwa nini huyo mzee alienda Siloam? Aliamini anaona. Bwana, hapo wale walikuwa wanamuona kipofu, lakini Yesu alikuwa anaona mtu anaona akienda Siloam. Because chochote unaomba umepewa. Sisi tumebaki tu hapo kwa maombi. Yesu anasema simuendee kile mliomba, si mlipewa, lakini mko hapo unasema niongeza matope. God is looking. Nani anaona nini amejichelewesha? Bwana asifiwe. Mungu si factory. Kuna mahali tulikuwa tunaitisha vitu zingine za kuuza. Tukiitisha tunaambiwa kuna laini sana, mgojee. Yaani uplace order ugojee. Kwa Mungu hakuna kuplace order ugojee. Anauliza, anasema chochote utaomba uamini umepewa instant. Bwana asifiwe. Leprosy, watu wako na leprosy wamekuja, tuponye, mumepona, endeni kwa kuhani. Kipofu, unataka nini kuona? Umepona, enda Siloamu. Angalia zote. Hata mwingine hapo alikuwa disabled, akaambiwa na Yesu, chukua godoro uende. Yaani baadaye Yesu kwanza amponye, amwambie siko complete, chukua godoro uende. Ako kwa godoro sababu yeye ni crippled, na Yesu anaona, anamwambia sasa, sababu umeomba, miguu yote uko nayo, kila kitu uko nayo, chukua godoro uende. Imagine asingechukua. Wewe jiulize, asingechukua enda. Na mbona wewe unagojea tukue complete ndio uende? Umeombea business, umeomba, unasema hauna capital, wewe enda ukatafute vile utaanza business. Si uliomba? Hata hao walikuwa viwete, hawajapona na wanaambiwa chukua godoro enda. Akichukua godoro ndio naona haya. Hey, hata nafikiri walikuwa haendagi bali na hiyo godoro, unaitupa tu. Sababu usiamini hiyo godoro ilikuwaga safi sana, imekaa kwa fubi, ilikuwa inanuka. Lakini hiyo ilikuwa tu ni pati yake, chukua godoro. In the process ya kuchukua godoro, unaona nimeinua godoro. Hiyo celebration, sababu Biblia inasema walikuwa na celebrate. Hunge celebrate na godoro chafu kwa mgongo. Bwana asifiwe. Wacha nikuambie wapendwa, mkigoja hapo mtagoja sana. Unasema na nimeomba. Watu wamevunjika moyo na maombi, sababu Mungu anatarajia si mumeomba mumepata, lakini yeye anasema I'm waiting on God. You are waiting and he has given you. Bwana asifiwe. Don't misuse waiting on God. Biblia inasema very simple, yoyote atakayeomba chochote amini amepewa.
Ingine inasema na ukiomba ushukuru. Yaani ukitoka hapo kwa presence kuuliza Mungu, Mungu nipe neema ya kukugoja mpaka yale nimeomba itimie. Unapo ukishaomba shukuru, sema Mungu ni asante nayo, na uanze kutembea. Kila mtu hapa ameomba na Bwana Mungu, chukua godoro yako enda. Sasa sisi tuko hapo kwa godoro, si ati Mungu hajasikia. Alisikia kitambo. Charity, kile umeomba ulipewa kitambo, unaambiwa chukua. Unasema sasa hapo unaona sina capital, unaona sina mtu ananijua, unaona sina connection. Nani alikuambia? Wewe ulipoomba ulipewa. Very simple. Hii mambo ya kiroho si gumu. Very, very simple. Chochote utakachoomba umepewa. Na Biblia inasema chochote tunahitaji tuishi maisha ya kiungu imepeanwa. Na sababu imepeanwa, tukienda kuomba tushukuru tumepata na tuanze kuishi tumepata. Bwana asifiwe. Kuna siku ingine my mom alikuwa hana pesa na alikuwa anataka kusoma. Sasa hiyo niona ni mjinga, sikuwa najua ni imani. Juzi ndio nilianza kujua ni imani. Sasa nataka kufanya account, mamangu hana pesa. Nimechukua form za KASNEB, zimeandikwa vizuri. The forms should not be returned without payment. Na mimi nimechukua form hapo, nimesema sasa hizi fomu nazituma bila pesa. Nimekaa nazo wiki moja, siku ya asubuhi, sijaambia mamangu, lakini mimi najua napeleka fomu na ninasoma. Niliona mamangu amekuja mahali ninafanya kazi, akaniambia nataka tuonane kidogo. Mimi nimekosa pesa kabisa. Ni hii. Hata hakuniuliza nafaa kulipa ngapi. Lakini wacha nikuambie, hata asingekuja, mimi nilikuwa Mombasa, nilikuwa nitume forms kuje, nilikuwa najua nitasoma. Niuliza mama, umetoa wapi pesa? Akaniambia mtu mwingine hapo ameniletea pesa. Hata nimuuliza mama, kwani ulikuwa unaniambia huna pesa na uko nayo? Sikuwa nayo, nimeipata nikasema nilete. Nikasema oh, my forms will not return without being paid. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, Mungu, may God help us. Siku ingine nimekuja kutoka Mombasa, nilikuwa sijamaliza CPA kabisa. Nimeenda church ingine pale. Nimeanza kuomba, Mungu nisaidie, nipate pesa, nimalize masomo. Sasa wakati naomba hivyo, siko kazi, hata rent sijui inatoka wapi. Mzee mwingine alikuwa pastor mwingine amealikwa kuhubiri. Alipomaliza kuhubiri akasema kuna watu wawili wako hapa. Mmoja umeaminia Mungu na Mungu anasema kesho uende hiyo shule unatamani. Na mama mwingine alikuwa apate mtoto akaambiwa by next time this time utakuwa na mtoto. Sasa mimi saa hiyo najiuliza nitatoa chakula wapi ya familia na rent. Sina hizo na ninaambiwa ati niripoti kule natamani kusomea. Sikuenda. Kile kilinifanya nijue nilikosea. By that time next year mama akapata mtoto. Nikaanza kuona afadhali ningeenda, lakini bado sikuenda. Nikaona hapana, saa hii ningelipa rent ama lakini nilikuwa nimeomba si soma. Lakini sikuenda. Siku ile nilipata kazi mzuri, nataka kurudi. Wacha nikwambie, nilianguka hiyo mtihani karibu mara 5. Na ilikuwa rahisi. Because sasa siifanyi na imani, si niko na pesa ya kulipa. Nilikuwa nafanya naanguka. Na mimi nimeanguka ndio nilikuwa naonyesha watu kwa class kile tutafanya. Nikakaa hivi nikashindwa kwani kunaendaje hapa. Mimi sijaianguka mtihani. Mpaka mwalimu ananiambia wewe ulianguka. Wewe. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu anaongeaga na kuomba kwa jina. Siuelewage Mungu wakati anaongea. Na ukubali tu kufanya. Hata kama huo unyonge haujaondoka. Sasa mimi nilikuwa natarajia sasa niambia my wife, Mungu ameanza wa mimi kusoma. Nilikosa pesa. Lakini unajua mambo mengine ni ujinga. Sasa tumetoka kwa kanisa tumeenda kwa nyumba. Nagojea wapi pesa za kwenda kesho? Niliamua bila. Nikaenda kuuza majani yangu baada ya kuripoti shule.
Ni ile Mungu anasema ameona mimea na akasema ni mizuri. Yaani ameangalia akasema, and God looked for what he had created, it was good. Lakini Biblia inatuambia hiyo miche hakuna mumea ulikuwa umetoka, na Mungu alikuwa ameona na amesema kile nimeumba ni mzuri. Sasa Mungu alikuwa ameona masomo yangu nimemaliza, lakini haikumea sababu hakukuwa na mtu. Bwana asifiwe. Magapi Mungu amekunenea, lakini ai, hiyo message ni kama tu si ya Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tutafika mbinguni, Mungu asome hii verse atuambie, mimi mlipoomba niliwapea, lakini sasa mlikataa kuchukua. Mimi najiulizaga wale watu waliambiwa wachukue mattress waende, wasingechukua. Hii mambo ya imani ninakuaga very, saa ingine ni kama opposite. Mtu anakuambia nataka kupona, unaambiwa umepona na miguu haijamea, haijafanya nini? Chukua godoro. Namna gani? Chukue godoro aje? Lakini Yesu haoni hiyo situation, anaona umeomba, umepewa. Anakuona huko ukitafuta mahali yako, na wewe uko tu hapa unasema tachukua godoro namna gani? Si umalizane na hii miguu ndio niende. Wanasema si unipatie capital Mungu, si unipatie capital ndio niende. Na Mungu anasema enda ukafanya biashara, nimekuona importer, nimekuona sema, lakini sasa nalala njaa, sijui wewe enda. Chukua godoro uende. Enda Siloamu ukaoge. Tunajua macho yetu haioni ukiona, lakini mimi umeniomba, nimeona ukiona. Wewe enda. Hiyo ndio shida imejaa kwa kanisa, watu wataki kwenda. Unaona bado. Na ndio ukiambia watu watoe ushuhuda hawatoagi. Mpaka siku ile wataona pesa ndio wanakuambia sasa Mungu amenitendea. Mungu alitenda wakati uliomba. Tafadhali. Si tupate watu wanatuambia niliomba Tuesday na Mungu ametenda, hata kama hujaona tunakufuata tunakuuliza na hiyo kitu ulikuwa unasema iko wapi? Lakini unajua Mungu habadiliki. He is not a man to lie. Akisema atatenda, akisema ukiomba uamini umepewa, hiyo ndio anamaanisha. Kwa hivyo kama uliomba asubuhi hapa, kumeambiwa tupeane watu, mtu ako na ushuhuda unakuja unasema asubuhi niliombea plot na nashukuru Mungu amenipea. Kwanza kukuuliza pastor anakufuata, tunaidedicate lini? Unajua hata pastor ni mtu wa mwili. Hiyo plot ulinunua tuna dedicate lini? Unasema pastor tunaenda hivi karibuni, wacha nikuwe free. Bwana asifiwe. Umeomba umepewa. Walichukua gunia na vitu zao wakaenda wakiwa viwete. Wengine wako na leprosy wameambiwa sasa si mmekuja niwaponye leprosy, mumepona endeni kwa kuhani. Na kuhani alikuwa hakaribiwi na mtu ako na leprosy. Kisha Biblia inasema as they were on the way, on the way to obedience, on the way to doing what God said, on the way to what you have been directed. Sasa angalia kama mimi unanionaga hapa, mimi niko on the way. Nionyeshwa kanisa kubwa. Sasa niko miaka 2 hapa. I'm still on the way. Bwana asifiwe. Na ninajua because the one who said is faithful. Lakini nisipoenda na gunia yangu hapa nianza kumwambia Mungu sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Najua kuna wakati kuna itanako mapasta unaona hapa hakuna mtu ananijua. Sitokei. Pale useme mimi ni pastor, alafu mkiketi na mwingine akuulize unahubiria watu wangapi? Bwana asifiwe. Lakini whoever said he is faithful. Ni lazima tuende. As they were on the way, they got healed. As they were on the way, they got healed. Bwana asifiwe. Sasa hatutagoja hapo. Jana hii maisha niliona inataka uishi by force. Unaishi by force. Bwana asifiwe.
Kama umechoka kukodisha nyumba hapa, unaenda na huku ploti zinauzwa na unaita hao wazee, una bargain. Naambia mimi hii ploti nafikiria niilipe kidogo kidogo, sababu niko na mambo mingi imenishika. He! Si wazee kwa sina hii pesa, sina. Mwambie hii ploti ni mzuri sana. Juzi nilikuwa natafuta ploti mahali ya church. Mama mwingine akaniambia hii ni 3 million. Kamwambia mambo ya bei hata haina shida. Imenifurahisha. Nikamwambia sasa kile nataka tuketi ni uniambie vile nitalipa sababu niko na obligation zingine huko. Akaniambia si uende ukuje. Bwana asifiwe. Nini wewe unataka kulia hapo eh? Pesa. Na uliomba. Wewe uliomba pesa ama ploti? Si uliomba ploti. Si uende kule iko hata kama ni milioni 10, wewe hukuomba pesa, uliomba ploti. Na ukienda hapo tajiri uambie sasa hii ploti naona mimi nitalipa mara 10 sababu vile kumekaa saa hii niko na mambo ingine obligation zingine hapo. Na sitaki kujifix sana. Hey, wanaona huyu mtu. Hey. Bwana asifiwe. Na sio pengine ka obligation ni kalente akalipiki, lakini uliomba ploti na ukapewa. Sasa yo, chochote umeomba uamini umepewa. Usinde hapo ukichukua microphone unatuambia yona plot. Wapi? Enda huko zinauzwa. Bwana asifiwe. Live in reality. Hii mambo si guesswork. Hii wokovu si guesswork. It's real. Whatever you have prayed, you be given. Nimekwambia mimi niliumia, nimeamua nirauke na mtumishi wa Mungu, na alikuwa nijui, ni mgeni, na nilikuwa naombea niende shule. Amesimama hapa akasema, hapa kuna watu wawili, kuna mama hupatagi mtoto, the next 9 months utakuwa na mtoto, na hapa kuna kijana anaaminia Mungu kusoma. Kwanza alielezea yangu vizuri sana, na unajua mapato yako, hata unang'ang'ana kuishi. Mungu amesema kesho uende uchague ile shule unataka. Hai, akasema hapana. Sikujua hii mambo ya imani. Mimi nataka Mungu pesa niende shule. Niende shule bila pesa. Ukiomba chochote amini umepewa. Na ukishaamini kifuate. Bwana ya biashara. Enda ukitafuta site mzuri, ikufurahishwa pale uwaulize na hapa natafuta nyumba ya nini? Yes. Bwana sifiwe. Si unaomba unataka biashara ikupate kwa nyumba, haikuji. Nikwambia hata tukienda supermarket zote tununue mafuta nikuje nikumwagie. Wewe ndio utafujikia hapa ukianguka sababu inatereza. Lakini hakuna kitu kita happen. Mungu anataka uombe uende kuishi hiyo mambo. Nehemia ameomba ameenda kujenga ukuta. Kwa nini hakuwa anapiga si anaulizia na ninaomba sana huku munaona kama kuna dalili na huko. Ni uombe ukafanye kile uliomba. Bwana asifiwe. Hii wokovu si hewa. Nani? Anasema na wewe na wewe, na naamini hiyo chagua niliomba. Bwana asifiwe. Mbona wewe unaombaga na huamini kutoka hapa mko na Mungu? Yoyote atakayeomba chochote ameomba atapewa. Hebu tusimame mbele za Bwana. Na leo.